Wetu kabla ya kuanzisha dimba rasmi. Lugusi FC waliovalia mavazi rasmi rangi ya manjano. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaamkua wachezaji wakiwemo wana Lugusi FC pamoja na Mbabo FC. Kisha maliza wana Lugusi aweze kuanzisha dimba hili. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anawasalimu wachezaji wa Mbabo FC waliovalia jezi ya rangi nyekundu wakiwa tayari kabisa kwa dimba ya leo. Baada ya salamu hivi sasa Mheshimiwa Rais atatuanzishia rasmi dimba kati ya Mbabo FC na Lugusi. Ndio hiyo, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye idhini rasmi imeweza kutolewa ili kuanza rasmi dimba yetu jioni hii ya leo. Mheshimiwa Rais akiwatakia kila laheri. Toyo, unasemaje?
Mshindi wa mchuano wa wanaume hatujamjua so far.
Pale cheza maridadi, Brayo anatuliza, angalia ike wapi, anatuliza pale Brayo kuja maridadi, anadanadana nayo katikati mwa uga, mwite Rasto Etere. Rasto cheza pale na mwenzake Brayo. Anapoteza nafasi ya wazi, anapoteza nafasi ya wazi.
Karibu sana msikilizaji katika fainali ambayo bila shaka inapigwa hapo, tukizungumzia Lugusi ambayo inatokea kule Malava Kabras wanapiga na timu ambayo nazungumzia Mbabo. Kumbuka basi Mbabo anavalia nyekundu wakati ambapo Lugusi wanapigilia njano. Kumbuka basi anapiga kosa sasa, anasemaje? Hatari barabara, kosa namna gani hapo? Gavana anahakikisha kwamba spoti, jinsia, talanta pia zinazidi kutamba. Upande wa afya, gavana pia anaangazia kuhakikisha kwamba dawa zipo hospitalini kupitia pia kwa serikali kuu ya kitaifa ambayo inasimamiwa na Rais William Samoei Ruto ambaye ni mgeni wa heshima siku ya leo. Anakuja kudondosha kule namna gani, anapiga nzuri, lakini mwamuzi wa kati anapuliza kile kikorombo chake. Kumbuka na
Wako watu 11. Players ni 11 kulingana na regulations za FIFA. Kila mtu achukue shilingi yake 100,000. Itabakia shilingi ngapi? Itabaki pale mathematics. Wabakie na 900,000.
Haya, kumbuka kwamba pia timu ya kinadada Mheshimiwa Rais anarudisha pale nyuma mchezaji huyo Douglas. Hawa ni wanalugusi kwake captain Mwite Paul. Wanapata kona muhimu hapa timu hii ya Lugusi na jinsi ambavyo Papa Chris amesema kwamba ya miundo msingi ndani ya kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa FCPA daktari mwenyewe ameziweka kipaumbele katika masuala haya. Wanaanza tena hapa nyuma timu hii ya Lugusi wanafanya kumtafuta captain Paul Paulo anabadilisha mtabendi kumtafuta mwenzake la timu ya Ingo. Haya wanaanza tena hapa nyuma timu hii ya Lugusi, lakini njama ile inatimuliwa, anaotoa ule mpira nje, unakuwa ni mpira wa kona. Tuko mbashara ndani ya Nyota TV, ule ukurasa ambao ni wake gavana. Pia mechi hii iko mbashara. Sikiza kona.
Na Papa Chris kwa matangazo maridadi ambayo mmeweza kushukisha tukiwa papa hapa.
Lango la timu kwa serikali kuu ambayo inaongozwa na rais watahakikisha kwamba basi muda huu wanaleta namna gani
Bila kupoteza moja na sekunde moja kwanza.
Kafanya vizuri sana wakati alikuwa anawalinda pale, motivation ilikuwa juu sana. Mheshimiwa anasema asante, na mheshimiwa gavana amepiga motivation kwa wafanyikazi wote.
Bukhungu Stadium. Narudia tena, kikundi cha akina dada.
Alisema kuna Mungu, watu wajipange. Anadhani ni ngumu.
As we celebrate the new year, ladies and gentlemen, the buddies are here. Akina dada wako hapa.
Wachache ili tuweze kuwakabidhi rasmi zawadi wale walioshinda katika teams mbalimbali.
Mabibi na mabwana, tumkaribishe rais kwa makofi tafadhali.
Wapi kelele, wapi makofi, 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 makofi.
DJ, Tumlete rais na makofi.
Pia na ndugu yetu DIG Gilbert Masengeli, makofi kwake. Tuko hapa na pia makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kukushukuru vile umetenga muda wako.
Analeta machanganyiko. Wapi wimbo lero ni lero? TJ. Ah, huyu DJ yako. DJ. Aya, aya. Kakamega hoye!
Itaomba Shirere Queens watapokea hundi ya shilingi milioni 1. Shirere Queens. Alafu kisha watafuatwa na Promised Ladies watakaopokea hundi ya 1.5 million. Shirere, Shirere. Haya, Shirere tumemaliza, twende kwa Promised Ladies number 1. Promised Ladies number 1, hundi ya 1.5 million. Hundi ya 1.5 million. Promised Ladies walichukua zawadi ya 1.5 million wakiwa ndio number 1 category ya women ladies. Thank you, sir. Number 2 wamefika. Bafana Bafana Ladies, Your Excellency, wamefika. Bafana Bafana, alafu kisha Shirere Queens. Shirere Queens walikuwa number 2, watafuata. Shirere Queens waliokuwa number 2, tafadhali. Aya, Your Excellency, tutaenda kwa men category. Waliokuwa number 4, St. Paul's Academy. St. Paul's Academy watapokea hundi ya 500,000. Hundi ya 500,000. Wana St. Paul's wakiwa walichukua number 4. Watakaofuata, Your Excellency, number 3, Machine FC watapokea hundi ya 1 million. Machine FC, hundi ya 1 million, Your Excellency. Makofi mazuri kwake Rais anapokabidhi zawadi ya pesa. Watakaofuata Mbaabo FC, 1.5 million check. Pesa taslimu Mbaabo FC shilingi 1.5 million. Your Excellency, washindi wa men soccer wanaokuja sasa, mpira ambao umeutazama mwenyewe, wana Lugusi FC wanapokea hundi ya 2 million shillings. Na kisha pia watakabidhiwa zawadi rasmi. Trophy inaenda kwao wana Lugusi FC. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Kisha atawakabidhi trophy wana Lugusi FC waipokee trophy kutoka kwake Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Makofi mazuri kwa wana Lugusi FC. Thank you, Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kuweza kuwakabidhi wana Lugusi FC. Naomba kuinua juu, ishara tosha kwa
Sisi wana Kakamega tunakutambua kwa sababu wewe ni baba wa kusupport county governments na pia talent za vijana wetu. Hii michuano ya awamu ya 4 ya Governors Cup imekuwa ni ya kufana sana, na kilele ni siku ya leo ambayo umehudhuria, na sisi tunakushukuru sana. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinakuwa hosts wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya Rais? Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia sana vile tunashirikiana kwa ile mambo ya hospitali level 6. Kazi inaendelea hivi sasa, na vile uliagiza mwezi wa 8 tutakuwa tunazindua rasmi hiyo hospitali yetu ya level 6. Wapi makofi ya Rais? Nikimalizia, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wako maalum wa teams zetu zote hapa. Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 3. Wapi makofi ya Rais? Na mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega, sisi tuko nyuma yako. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa kiti ya mbunge, kwenda kwa kiti ya senator, kwenda kwa kiti ya women rep na kiti ya ugavana, yote we shall deliver in the coalition ya ODM na UDA. Na mimi Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yoyote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Italanya akiwa hapa uko sawa. Wana Kakamega hoye! Mimi nataka kuuliza watu wa Kakamega, mtatembea na rais? Mtatembea na rais? Tufanye maendeleo, tujenge stadium, tujenge hospitali, tujenge barabara.
Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu, 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko, tunajenga soko 20 mpya, tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County, wa Kenya Medical Training Center, ya hapa university yetu ya Masinde Muliro, ya wanafunzi 10,000, na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu niko na barabara nyingi nimeanzisha ujenzi wake hapa Kakamega. Mimi nitakuja hapa, nimeleta contractors wengi wa kuunganisha stima. Mimi nataka kuunganisha manyumba 34,000 mpya kwa stima hapa Kakamega. And I am coming in February kuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Tumekubaliana? Ndio mimi nawaeleza, my friends, Hii Kenya tutaibadilisha, na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari, na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Ama mnatakaje? Kakamega tuendelee namna hiyo? Tujipange. Tujipange tuende mbele. Kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega. Ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa aniwachie mimi nimjenge nimalize. This is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? This will be a 25,000 seater stadium, the largest in Western Kenya. Inashinda ile ya Bungoma, inashinda ile ya Homa Bay, inashinda ya Kisumu, inashinda ya Eldoret. Hii ya Kakamega ndio itakuwa the largest stadium in Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tayari nimempatia ilani yule contractor. Nimemwambia asipotengeneza hii haraka haraka, mimi nitamwambia aende atafute kazi ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo I have committed 1.4 billion shillings to complete this stadium, and it is going to be complete before December this year. Tunaelewana bwana? Si mnajua tuko na mchezo ya AFCON 2027. Kwani mnafikiri hiyo mchezo itachezwa wapi? Kwanza ile Talanta Stadium ambayo nimesema ibadilishwe jina iitwe Raila Odinga International Stadium. Tutakamilisha hii Januari. This January it will be complete. Nyinyi mnanielewa? Na tutaanza kutumia tukingojea 2027 tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake. Tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya. Ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake. Ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama namna gani bwana?
Si kila mtu alete rekodi yake? Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana, ni 40. Sasa nimemuuliza, na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje?